Diwani wa kata Igawilo jijini Mbeya, Hanada Mdidi, amesema ufunguzi na uboreshaji wa barabara za mitaa ni mwendelezo wa serikali kuendelea kuboresha miundombinu hiyo na kuboresha huduma kwa wananchi.
Ufunguzi wa hizi barabara kwanza utawapa fursa wananchi kufanya kazi zao vizuri, hususan bajaji na bodaboda na hata wale watembea kwa miguu wataweza kwenda vizuri kuliko kwamba walivyokuwa wanapata mitikisiko isiyo na sababu. Lakini kwa sasa hivi nafikiri vyombo vyao hata wakiendesha katika barabara hizi vitakuwa vizuri na havitaharibika ovyo, kwa sababu barabara zikiwa mbovu pia zinaharibu vyombo vya moto ambavyo vinaweza kutembea, vinaharibika kwa uharaka kufuatana kwamba barabara haziko vizuri. Lakini kwa sasa hivi ninaamini wananchi wangu kwa kata nzima, mitaa yote, ukipita kwenye mitaa yote barabara sasa ni safi na wananchi wangu wanapita yani vizuri, wanakimbiza bodaboda, wanakimbiza bajaji, wanakimbiza magari.
Msore Sanga na Jafet Nyakihanga ni wenyeviti wa baadhi ya mitaa iliyopo katika kata hiyo, wameushukuru uongozi wa halmashauri ya jiji pamoja na diwani wa kata hiyo kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa wananchi, hasa katika kuboresha miundombinu.
Mimi kama mwenyekiti wa mtaa Mponja nimefurahi sana kwa kupata zaidi ya kilomita 3.5, na nitoe ushauri kwa wananchi kwamba tuendelee kuzitunza hizi barabara kama viongozi wetu walivyotudhamini, kwa sababu miradi ya barabara hii inaletwa kama tukawa tunamitunza, na wale wanaojenga wajitahidi kuacha nafasi, kwa sababu barabara nyingi tutakaa tufungue, lakini imeshindikana kwamba barabara nyingi zimebanwa.
Kwa kazi waliofanya mpaka saa hizi barabara zinasindiliwa vizuri. Mimi mwenyewe mtaa wangu ilikuwa barabara zina mashimo, wamesindilia vizuri, ilikuwa hazipitiki, hasa mvua za masika zikinyesha barabara zilikuwa hazipitiki.
Nao baadhi ya wananchi wa kata ya Igawilo wakiwemo wajasiriamali wamesema kuwa uboreshaji wa barabara hizo utarahisisha utendaji kazi wa shughuli zao ikiwemo usafirishaji wa bidhaa mbalimbali.
Kwa sasa tunaona barabara nyingi saizi za mitaa mbalimbali katika halmashauri yetu ya jiji zinaboreshwa kwa kiwango kikubwa kama hivi zinavyoonekana, watu wako site wanaendelea kufanya kazi, lakini hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi kama mwananchi wa huu mtaa wa Mponja, hii barabara itaninufaisha kwa sababu kwanza nina kibanda changu cha mgahawa hapo. Kwa najua watu watajitokeza kwa wingi kwa kuona hapa kuna msongamano wa watu, najua nitafanya biashara yangu vizuri ya mgahawani.
Kusema kweli wametusurprise, serikali imetusurprise siku ya leo. Hatukutegemea kusema kweli. Maanake changamoto tulikuwa nazo ni nyingi, ila kupitia huu mradi na kazi inavyoendelea tunajua changamoto zimeenda kuisha.